Ni amri moja muhimu sana, kusikia. Kusikia au kusikiliza. Kuna kusikia, kusikiliza. Nafikiri tafsiri sahihi itakuwa kusikiliza. Kuna kusikia, unasikia sauti, lakini kusikiliza kunaambatanisha kuelewa, kukubali na kulifanyia kazi au kufanyia kazi ujumbe unaousikiliza. Na kuwa msikilivu, kusikiliza. Ndugu wapendwa, kuanzia Jumapili iliyopita, Jumapili hii na Jumapili ijayo, somo la Injili litamuonyesha Yesu akifundisha kwa mifano. Na ujumbe wa Yesu katika kipindi hiki ni mafunzo ya ufalme. Ufalme. Mathayo anasema ufalme wa mbinguni. Luka anasema ufalme wa Mungu. Ni kitu kile kile. Mathayo kwa kuwa alikuwa anawaandikia Wayahudi, neno la Mungu atamki, Yahweh atamkwi. Kwa hiyo ufalme wa mbingu, kwa hiyo mbingu sio mahali, ni utawala, utawala wa Mungu, anaongelea utawala wa Mungu au ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni ni kitu hicho hicho. Na anaonyesha jinsi gani Mungu anavyotawala na jinsi waamini wanavyopaswa kuishi ndani ya ufalme huo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini na kusikiliza. Jumapili iliyopita tulisikia mfano wa mpanzi ambao ulionyesha ukarimu wa Mungu. Tulisikia yule mpanzi alisambaza mbegu zake kila mahali, mkarimu sana, hakuwa na ubaguzi. Lakini pia tulisikia kwamba ile mbegu ilihitaji kupokelewa vizuri ili izae. Kwa hiyo umuhimu wa sisi kulipokea neno la Mungu katika udongo wa rutuba, kwa wasikivu, kwa wasikivu. Tusirudi tulivyotoka, tulivyokuja. Mara nyingi tunakuja kanisani tunaenda tulivyokuja, maana hatusikii. Hatusikii neno la Mungu vizuri, au hatuliruhusu neno la Mungu lizame katika nafsi zetu ili iweze kuzaa matunda. Na Jumapili ya leo tumepewa mifano mitatu ya ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni. Shamba lenye magugu na ngano, punje ya haradali na chachu inayochachusha unga. Yote haya yanatufundisha jambo moja kuu. Licha ya uwepo wa maovu na udhaifu wetu, Mungu anaongoza historia ya mwanadamu kwa subira. Mungu anaongoza, Mungu yupo. Na Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba hata pale tunaposhindwa, ili neno lake, ile ngano ikue. Tusikate tamaa, bali tuwe na matumaini daima. Ndio ujumbe mahususi wa mifano hii. Yesu anatufundisha kwamba ufalme huota huku mema na mabaya yakiwa bado yamechanganyika, na kwamba tunahitaji kujifunza kuwa na subira, kuwa na macho ya huruma na utayari wa kuleta tiba ya Mungu ulimwenguni. Mfano wa ngano na magugu, haya magugu yanamaanisha magonjwa ya kiroho ndani yetu, unatupa picha ya kweli ni kwamba katika historia ya binadamu na hata ndani ya kila mmoja wetu kuna mwanga na giza, kuna upendo, kuna ubinafsi, kuna mema na mabaya, na hivi vimefungamana kiasi cha kuonekana kana kwamba haviwezi kutenganishwa haraka haraka kwa pupa. Kila mmoja wetu ana haya yapo, kuna giza na mwanga, kuna upendo na ubinafsi, kuna mema na mabaya.
Yapo, na mara nyingi si rahisi kutofautisha au kutenganisha mara moja. Mfano huu wa ngano na magugu unafundisha jinsi Mungu anavyoruhusu mema na mabaya kuishi pamoja duniani kwa muda. Kwa nini hukumu inacheleweshwa na ni aina gani ya uvumilivu na uchambuzi ambao Wakristo tunaitwa kuufanya? Katika mfano huo, mmiliki tunaambiwa alipanda mbegu nzuri, lakini adui alipanda magugu katikati ya ngano wakati watu wakiwa wamelala. Hii inaonyesha kwamba uovu si nadharia tu. Unaweza kuonekana ndani ya maisha ya mwanadamu na hata ndani ya kile kinachoonekana kama shamba la Bwana, kanisa la Bwana. Maovu yapo, binafsi upo. Tuwe makini, tuangalie, tuone. Kwa hiyo ufalme wa Mungu haujengwi kwa kujifanya kwamba matatizo hayapo. Tusijidai kwamba sisi hapa hatuna. Hapana. Mtakatifu Thomas wa Aquinas alitafsiri kwamba adui ni Ibilisi na usingizi unaashiria aina ya kushindwa kwa mwanadamu kulinda kile kinachopaswa kulinda. Tunaposhindwa kulinda kile cha thamani, tunakuwa katika usingizi. Tunaposhindwa kutetea ukweli, tunakuwa katika usingizi. Uovu unaweza kufanana na wema mwanzoni. Magugu huonekana tu baada ya mimea kukua. Mimea inapoanza kuzaa nafaka, ndipo magugu nayo yalipoonekana. Kwa hiyo Aquinas anabainisha kwamba kile kilichofichwa mwanzoni kinaonekana kadiri watu na mafundisho yanavyokuwa. Kwa hiyo tuwape watu muda, tutaona, hamna haja kuwa na haraka au na pupa. Baadaye tutaonyeshwa kile ambacho ni kweli. Tusiwe na haraka, tusiwe na pupa, tuwe na subira. Cha kujifunza ni kwamba usidhani unaweza kutofautisha mara moja. Kumbe ukuaji na muda, wakati na matunda pia ni sehemu ya utambuzi. Tusubiri tuone matunda yatatoka ya aina gani. Tusubiri, tusiwe na haraka kusafisha kanisa au kusafisha. Tuwe na subira, tuwape watu muda. Wakristo tunapaswa kuepuka kishawishi cha kusafisha ulimwengu kwa kuwa wakali, tusio na subira, au wakali kwa watu badala ya kujali kwa subira yaliyo mema. Tuone pia mema, tuwe na subira. Mungu anachelewesha kutenganisha hadi mwisho kwa sababu wakati unaweza kuleta ukuaji na uongofu, kuwapa watu muda kukua na kuongoka. Mungu hutenda kwa uvumilivu, hapendi mtu yeyote apotee. Kumbe uvumilivu wa Mungu sio kupuuzia uovu, sio kukubali uovu, ni kupa muda watu wapate kuongoka. Sababu nyingine ya uovu kutofutwa mara moja ni kwamba katika hali hiyo ya haraka haraka, wema pia unaweza kuharibiwa. Unapojaribu kung'oa ubaya, unaweza kukuta pia unaathiri pia wema, unakwaza watu wema. Mtu anapokuja hapa anaongea kwa pupa, kwa hasira, kukataza ubaya, papo hapo pia unakuwa ni kikwazo kwa wengine.
Utambue hilo pia, unawakwaza walio wema. Kwa hiyo tuwe makini, tutumie mpango wa Mungu, utaratibu wa Mungu wa kukomboa ulimwengu na binadamu. Hukumu ya Mungu ni halisi, itakuwepo, lakini haiharakishwi. Rehema na uvumilivu ni sehemu ya mpango wa Mungu. Kutakuwa na mavuno na hukumu. Kumbe basi mfano huu unaisha kwa uhakika. Wakati wa mavuno yatakuwepo mavuno. Yatakuwepo mavuno, siogope, kutakuwa na mavuno. Uovu hautakuwa sauti ya mwisho. Uvumilivu si kukubali uovu. Uovu haukubaliki milele na mavuno yatakuwepo. Na Yesu hamalizii tu kwa mfano huu wa magugu, pia anatupa mfano mwingine. Anaongeza mfano wa punje ya haradali na mfano wa chachu. Anasema ufalme wa mbinguni ni kama mbegu ndogo, lakini inapoota inakuwa kubwa kuliko miti ya bustani, hata ndege hujenga viota kwenye matawi yake. Hii inatufundisha kuwa Mungu anaweza kuanza kazi yake kwa kiasi kidogo sana, lakini baadaye inaishia kwa kitu kikubwa. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi yake. Mwanzo ni mdogo, lakini mwisho wake matokeo yake ni makubwa. Vivyo hivyo na chachu. Chachu inavyochanganywa kwenye unga hadi unga wote uchachuke. Hii inaonyesha kwamba Mungu hufanya kazi kwa siri, kwa ndani na kwa upendo, uvamizi wa upendo unaingia taratibu taratibu, si kwa haraka, lakini unachukua muda pia. Inachukua muda kwa chachu kuingia kwenye unga ule. Hatimaye ngano yote inaathirika, inapata ule nguvu ya chachu, inaumuka. Ndivyo hivyo ilivyo maisha ya binadamu na historia ya binadamu. Yesu anafundisha kujihadhari na hukumu ya haraka. Mungu hutunza kwa haki na kwa huruma. Sisi pia tunahitaji kujifunza kutokuwa na pupa katika kuamua hatima ya watu. Wakati mazingira yanaonekana kuchanganyika, wito wetu bado unabaki: kuendelea kupanda mbegu njema, kuendelea kuwa na mwenendo wa wema. Tusikate tamaa. Adui anaweza kupanda magugu, lakini Mungu ana uhakika kwamba nafaka ina njia ya kukomaa hadi mavuno. Nafaka itakomaa, mavuno yatakuwepo. Basi kila mmoja wetu basi turuhusu ujumbe huu uwe hai katika maisha yetu. Kwanza tujiangalie wenyewe. Kila mmoja aangalie shamba lako mwenyewe, nafsi yako mwenyewe kwa macho ya huruma. Jionee huruma. Usijihukumu kwa hukumu ambayo inakufanya ukate tamaa. Uwe na huruma. Jiulize, ninapotaka kung'oa kitu, je, nataka kuponya au nataka kulipiza? Lazima tuwe na tahadhari. Ukali unaochochewa na nia njema, lakini msukumo wa kupita kiasi haujengi. Unapokuwa na msukumo wa kupita kiasi hautajenga. Tuwe na huruma. Tujihurumie wenyewe kwanza. Tujihurumie. Ya pili, tuchague hatua ndogo ndogo za kutafuta uponyaji. Vitendo vidogo vidogo, kutafuta mapatanisho, kuomba msamaha, kuacha maneno ya kuumiza. Tusiongee maneno ya kuumiza wengine. Kusaidia walio wenye shida. Haya ni mambo madogo madogo ambayo yanaleta ufalme wa Mungu duniani. Pia tujitahidi kuishi kwa ushuhuda, si kwa madai. Ushuhuda Ni maisha yanayosema Mungu anaweza kubadilisha. Tuamini hiyo. Mungu anaweza kunibadilisha, Mungu anaweza kumbadilisha yule, Mungu anaweza kubadilisha jumuiya yetu. Tuwe na imani hiyo. Na tupande chembe ndogo ndogo ya wema kila siku. Si lazima uwe na matokeo makubwa mara moja. Fanya tendo dogo la upendo, mazungumzo yenye heshima, kutembelea mwenye huzuni, msaada wenye shida. Mambo haya madogo madogo hayo ni namna ya kufanya ujumbe huu kuwa hai. Pia kuomba, kuwa na subira, kwa kuwa nafaka na magugu hupatikana pamoja mpaka wakati wa mwisho. Tuwe na subira. Ikiwa una hali ngumu, omba msamaha na hekima ya kutenda bila vurugu. Kutenda kwa utulivu, tutenda mambo yote kwa wema. Kwa basi tunafundishwa leo kwamba uovu unaweza kuchanganywa na wema katika historia ya mwanadamu, na kwamba Mungu anachelewesha utengano mpaka mwisho hadi mwisho kwa sababu ya huruma yake, kwa sababu ya rehema zake, kwa sababu ya uvumilivu wake. Na sisi Wakristo lazima tukubali mpango huu wa Mungu. Tuitikie wito huu wa Mungu. Tujizuie kuwa na haraka na pupa. Tuwe na utambuzi na kujali yaliyo mema, tukiamini kwamba Mungu ataleta haki kamili wakati wa mavuno. Tumsifu Yesu Kristo.